Tunashuhudia kwamba utalii katika nchi nyingi huporomoka kutokana na matukio mbalimbali. Baadhi ya nchi zimepoteza watalii baada ya kushuka kwa kiwango cha hali ya usalama, kutokea kwa machafuko ya kisiasa, vita vya wenyewe kwa wenyewe, milipuko ya maradhi, majanga na mambo mengine mengi. Tukitumia mfano wa hapa kwetu, tulibaini kuwa uchumi wetu ulitetereka kwa kiwango kikubwa kutokana na kuibuka kwa janga la maradhi ya Uviko 19. Hili ni janga la kimataifa, lakini pia ziko nchi kadhaa ambazo zimepoteza watalii kutokana na matukio ya ndani ya nchi zao. Bado sijaridhishwa na msongamano na foleni ndefu katika madeski ya kutolea visa, malipo ya benki na ukaguzi wa mizigo katika viwanja vya ndege. Vile vile nimesisitiza haja ya kuimarishwa huduma katika vituo vinavyotolea huduma za maradhi ya Uviko 19.
Kikosi utakachokizindua leo hii, maandalizi yake yalianza mwezi wa Aprili mwaka huu 2021. Kwa awamu ya kwanza kikosi kitaanza na askari 150, lakini lengo letu ni kuwa na askari wapatao 300 ili kudhibiti maeneo yote ya utalii katika kisiwa cha Unguja na Pemba na visiwa vidogo vyote vilivyomo pembezoni mwake.